Mheshimiwa Latifa Chande atachangia kwa dakika 5, atafuatiwa na Mheshimiwa Najma Giga atachangia kwa dakika 5. Mheshimiwa Ali Saleh ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya kuweza kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, muswada huu wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 umeletwa kwa hati ya dharura wakati sisi kama taifa hatuna udharura wowote wa kupitisha sheria hizi, sheria ambazo zinaenda kwa namna moja au nyingine kuathiri misingi ya kikatiba. Mheshimiwa Naibu Spika, itambulike ya kwamba wabunge sisi tulikula kiapo cha kuilinda na kuitetea katiba yetu ya nchi. Hivyo tunavoleta hizi sheria, miswada ya sheria kwa hati ya dharura, tunakuwa hatujitendei sisi wenyewe haki. Mheshimiwa Naibu Spika, udharura huu umepelekea kutokuwa na muda wa kutosha wa ushirikishwaji wa wadau wengi kuweza kuja kutoa maoni yao kikamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu wa sheria wa marekebisho ya sheria unaenda kurekebisha sheria takriban 13. Katika sheria hizo, sheria 6 zinaenda kwa namna moja au nyingine kukiuka katiba yetu ya nchi, kama vile usawa katika mbele ya sheria, ibara ya 13 ya katiba yetu, na inaenda kukiuka ibara ya 4 kwenye swala la separation of powers, yani mgawanyiko wa madaraka ya mihimili. Mfano mkubwa ni katika hii sheria katika huu mswada sheria namba katika huu mswada kifungu cha 45 kinachoenda kufanya amendment ya section 5, amendment ya section 5 subsection 1 and subsection 2 ambacho kitaenda kusomeka kama ifuatavyo. There shall be upon the approval by the President established by the Commission for the purpose of the service with service such number of departments, sections or units as may be necessary for effective performance of the functions and rendering of support services to the National Assembly. Na subsection 2 itakayoenda sasa kusomeka, the Commission by the approval of the President may, where the circumstances require, A, increase or reduce the number of departments, sections and units, and B, allocate functions to such departments, sections and units of the service. Marekebisho haya yanaenda kumpa mamlaka rais kuweza kuingilia shughuli za bunge kwenye uundwaji, yani kwamba rais atahitajika kutoa ruhusa kwenye uundwaji wa idara na vitengo vya bunge. Vile vile rais mpaka kuwe kuna ruhusa ya rais ndo kutakuwa kuna ongezeko au punguzo la vitengo na idara mbalimbali za hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, haya marekebisho in the first place yanaenda kucontradict section hii yenyewe, yani the Principal Act section 4 subsection 3 ya hii sheria inayosoma kwamba subject to Article 87 and 88 of the Constitution, employees of the service in the performance of their functions shall not receive directions from any source external to the service. Kwa maana hiyo basi, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, marekebisho haya kwa njia moja au nyingine yana contradict hii Principal Act yenyewe kwenye kifungu hichi, kwa sababu unaposema employees hawataki kupata directions kutoka kwenye service ambayo iko external
Taarifa. Taarifa.
kwa kutegemea ruhusa au approval ya president, tayari ni kwamba employees hawa wanaenda kutegemea directives kutoka external source ambao ni mhimili mwingine nje ya bunge.
Mheshimiwa Latifa Chande, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Edwin Amandus Ngonyani.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kupata fursa. Nitaka tu nimsaidie Mheshimiwa mwenzangu Latifa Chande kwamba masuala haya hayahusiani na kutoa direction au kudhibiti. Kinachoangaliwa hapa ni budget, na anayetafuta hela ni serikali.
Kwa hiyo nadhani kinaangaliwa tu ni checks and balance katika kupanua budget au kupunguza budget au control budget. Haina uhusiano kabisa na maelekezo au marekebisho au kwa watumishi wenyewe. Tunaongelea muundo ambao una implication kwenye budget.
Mheshimiwa Latifa Chande, naipokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, siipokee hiyo taarifa kwa sababu unapoongelea kuhusiana na establishment ya idara hauwezi kuacha our employees ambao wanahusika kwenye hizi idara. Kwa namna moja au nyingine ni muingiliano. Na isitoshe, pamoja na kwamba marekebisho haya yataenda kuathiri the principal act ya hiyo section, lakini pia vile vile yanaenda kuathiri misingi ya katiba yetu, especially ukiangalia swala zima la supremacy of the parliament, yani ukuu wa parliament, ukuu wa bunge unaenda kuingiliwa kwa kutegemea ruhusa kutoka kwa rais ili kuweza kufanya muundo na kufanya establishment ya hizi idara na vitengo vya bunge. Mheshimiwa Naibu Spika,
Muda umeisha Mheshimiwa, asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, sijafika dakika 5. Nilikuwa na hesabu hapa.
Kengele mimi sina hapa mbele, iko na katibu pale Mheshimiwa.